Pepo kutoka kuzimu lilitokea kumpenda sana malaika. Lilianza kuua watu ambao hawana hatia ili malaika ajitokeze. Lilimteka mama wa binti mmoja ili malaika aje. Likatishia kumuua. Malaika akatokea. Mtoto wa yule mama alifurahi sana. Pepo lilimrusha yule mama kwa kono lake la kushoto, akatua chini. Baa! Bi mkubwa akaanza kutapika damu.
Malaika, liue hilo pepo, lipiza kisasi kwa ajili ya wanakijiji liliowaua.
Malaika akanyosha panga kwa kono lake la kulia akapaa nalo hadi kwenye shingo ya lile pepo. Malaika akaganda. Unataka kuniua mimi kwa ajili ya hawa wanadamu? Malaika akashusha panga.
We malaika, kwa nini unalisamehe hilo pepo katili jamani?
Funga domo lako na kuua. Akamtupia bomu yule binti, mama yake akasimama likampiga mgongoni. Yule binti alishuhudia mama yake akikata roho. Malaika akapotea, fyu. Pepo likapotea pia, fyu. Binti aliachwa peke yake. Lazima nilipize kisasi, nitatafuta njia ya kuliua lile pepo. Mwanga wa kijani ukatokea kwenye majani, ukabadilika kuwa malaika wa kike. Roho wa kijani akasema,
Nitakusaidia kulipa kisasi kwa lile jipepo. Asante kwa msaada wako. Nitakufundisha namna ya kupigana na pepo.
Baada ya kupata mafunzo ya muda mrefu, roho ya kijani ikawa inaishi ndani ya yule binti. Akafanikiwa kuingia kwenye ulimwengu wa kiroho. Pepo likaja kumchukua, likampeleka hadi magetoni kwake kuzimu. Likaanzisha mazoea na huyu binti. Binti alijifanya aliogopa lile pepo ili limwamini. Pepo lilikuwa linaamini kwamba huyu binti ni rafiki wa karibu wa yule malaika linayempenda.
Nitahakikisha wewe na yule malaika mnafunga ndoa.
Kivipi?
Yule malaika anasikiza sana ushauri wangu.
Je, binti atatumia njia gani kulipiza kisasi? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na wadada watatu kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, zina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usilike, usisubscribe, usicomment. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangi cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu za kuanzia dakika 30 na kuendelea.